Zero. Vita ni yangu mimi na wewe. Kwa nini unamzuru mwanangu?
Hey, ngoja. Simu naita. Halo mwanangu. Ehe. Hafidhi kampiga mwanangu. Tatizo nini? Ah, hebu subiri nakuja sasa hivi, subiri.
Kuna nini? Eh? Niambie basi kuna nini? Eh?
Fatma. Fatma.
Ulijua we ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi.
Wako wapi? Ehe. Wewe, nyinyi kuna nini hapa?
Baba, Hafidh amekuja kwa ajili ya kuongea na dada yangu, lakini ghafla tu kwenye mazungumzo hayo alipandisha hasira na kumpiga dada yangu.
Ha, amempiga. Wewe.
Samahani sana kwa kilichotokea. Hakitojitokeza tena.
Nyamaza wewe. Wewe umevunja mipaka, unadiriki kuipiga familia yangu. Cheza na mimi lakini sio familia yangu. Haya, ondokeni, tokeni nje.
Haya mambo yanazungumzika. Eh? Twende ndani tukazungumze. Fatma binti yangu, naomba unisamehe mimi kwa niaba ya Hafidhi. Msamehe kwa yote aliyokutendea. Samehe bure binti yangu.
Utanisamehe sana mama. Kuanzia sasa hivi sina uhusiano wote na nyie. Nimevunja kila kitu.
Unasemaje?
Ah, ndio, ina maana hujasikia?
We, bakora na macho.
Kama alivyozungumza binti yangu kwamba hataki tena mahusiano na nyinyi, na mimi pia ni hivyo hivyo. Haya, tokeni nje.
Hongera sana. Awamu hiyo umeshinda. Lakini kuwa macho.
Haya, ondokeni. Chukua kinyago wewe. Wewe, toka. Ah, twende, twende.
We.
Twende, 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 twende. Changanya miguu.
Uruhusiwi hata kumgusa ukucha wewe.
Nisimguse vipi? Ah, tokeni nje. Tokeni kwenye nyumba yangu. Nikiingia ndani nikichukua bastola yangu nyinyi, nitavunja miguu hiyo.
Kutwa kucha unatembea na bakora ni kama mlemavu wa macho.
Na nakwambia ina kisu hii.
Kwenda huko. Na simu tu, lakini naweza nikakuzuru.
Nendeni zenu. Haya, ondokeni, nendeni zenu. Basi mwanangu, nitamleta daktari aje akuangalie, sawa? Haya, ingieni ndani. Tuingie ndani. Mbavu kabisa.
Mimi mwanangu, nilikuambiaje? Kwa nini unakuwa mkaidi kwangu? Eh?
Hamna mama, naona kila nikipigia simu zangu hapokei. Sasa nikasema ngoja nimfuate ili nikamwombe msamaha tu.
Ni sawa, lakini nilikuambia usitoke nje mpaka kuna mambo yakae sawa. Eh? Alafu unathubutu vipi kumpiga Fatma kipenzi changu? Eh? Unataka kunipandisha kichaa? Eh?
Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa na nimekuja kurupuka tu nimeshampiga mabao.
Wazimu wangu ukipanda hutaweza kuushusha. Sasa nisikilize kwa makini. Usipokaa kwa utulivu, utagombana na kila mtu. Utakuwa mgeni wa nani? Sasa nakwambia kuanzia leo hii ninayoongea hapa, huruhusiwi kutoka nje mpaka pale nitasema mimi. Sawa?
Sawa.
Tatu. Pita, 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 pita haraka haraka haraka. Simame. Pita, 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 mumewe anakuja. Pita, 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 pita. Ah, sawa. Haya. Nitakuja basi huko nyumbani, nitakuja.
Habari za saa hizi?
Salama, salama, salama. Haya.
Ndugu yangu, ule ushauri ulionipa niliufanyia kazi na nimegundua kuna mwanaume ambaye anampigia mara kwa mara simu mke wangu. Na nilipotaka kujua ni nani huyo anayempigia simu, kulizuka mtafaruku mkubwa sana.
Ndugu yangu, hapana, sitaki niamini. Ina maana shemeji kafikia huko kweli? Hapana, sitaki niamini.
Na cha ajabu sasa, ile namba kila nikijaribu kuipiga haipatikani.
Hicho unachopitia wewe kwa mkeo ndicho ninachopitia mimi kwa mtoto wangu mimi. Lakini sasa mimi angalau kidogo kwa sasa nina asilimia kama 60 za kuweza kufaulu, kwa sababu wale wanagombana kwa sasa. Lakini sasa hili la kwako hili ndugu yangu, kwa kuwa wewe kwenye matatizo yangu mimi wewe ndio ulikuwa mshauri wangu. Unaonaje mimi kwa wakati huu nikakupa ushauri wewe?
Kama maumivu haya ninayoyapitia mimi ndio uliokuwa ukiyapitia wewe kwa binti yako, hakika ilikuwa unaumia sana.
Sana, nilikuwa naumia sana ndugu yangu. Sasa nisikize kitu kimoja. Ninachokiona mimi kwa plani yangu mimi, unaonaje tukatengeza mtego wa panya ili tuweze kumkamata kwa urahisi?
Nimekuja kukupa jibu. Baada ya kufikiria kwa kina, nimekubali ombi lako.
Wow! Wow! Yaani katika siku ambazo umenifurahisha ni leo.
Hilo ondoa shaka. Ila sharti hili moja, kama ulivyoniahidi kuwa Hafizi atakuwa upande wa maisha yangu.
Mbona kwangu hilo ni jambo dogo. Mbona Hafidhi ni wa kwako? Ila nami kwa sharti moja, mpaka utakapokamilisha mpango wangu. Nataka nijue wamemfanyia kitu gani. Yaani wamefanya kitu gani mpaka mtoto wangu anakuwa na hasira kiasi hicho, ana hasira na mimi.
Mimi ndo gwiji. Kazi yako ni ndogo sana kwangu. Kwa hiyo kuanzia leo nakuita mama mkwe. Maana najua muda mchache tu Hafizi atakuwa wa kwangu.
Eti na mavazi hayo nimpe mwanangu. Tumbo lote liko nje, kitovu kiko wazi. Hapo mtu anatamani kuona nini? Maana mtu anataka uvae nguo, mtu atamani kuvua aone kilichoko ndani. Haya kilichoko ndani kiko nje. Balaa hili mimi nimpe mwanangu na kichaa cha dogi mimi. Eti kuita mama mkwe. Nikupe mimi mwanangu wewe.
Dada, mbona mpaka sasa hivi upo hapa nje na ni usiku mwingi?
Alafu hauoni kama kuna baridi? Chengine, haujakula chakula tokea mchana. Na baba alipojaribu kukuuliza, ulisema unamchukia sana Hafizi. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi una mawazo kwa ajili yake.
Mdogo wangu, upendo umuingia mtu kwa mara moja kama upepo, ila ni ngumu sana kutoka. Kidonda changu bado kibichi sana. Naamini ipo siku nitapona tu.
Sawa dada, ila mimi sijui zaidi kuhusu mahusiano, lakini nahitaji nikwambie kitu kimoja. Hafizi sio mwanaume sahihi kwenye maisha yako, kwani hakupendi. Laiti kama ingekuwa anakupenda asingekupiga na kukuumiza. Hivyo mimi naona bora umsikilize tu baba na sio Hafizi tena.
Ni kweli mimi mjinga, nimemuumiza sana baba. Huu ni wakati wa kutokumuumiza baba sasa. Najuta muda wote kwa nini sijamsikiliza baba. Wewe Dr. Love, huyu si Huseni huyu? Ina maana wewe una namba ya Huseni?
Dada, mimi sina namba ya Huseni. Hii ni namba tu imenipigia, sijui, na ndio maana nikasave hivi kwa haraka haraka.
Una uhakika?
Ndiyo, nina uhakika.
Kweli?
Eh.
Sawa. Saa hizi muda umeshakwenda. Ni usiku sasa. Twende tukalale.
Sawa dada.
Robi, kwa hiyo ushapata ushahidi mwingine kuhusu swala la mke wako? Ehe, huyo kijana anaitwa nani? Dr. Love Kani? Sasa hilo ndio jina lake la ukoo kweli? Alozaliwa nalo? Hao ni kinaimu yake sio? Okay, kwa hiyo tunafanyeje sasa? Mimi ninachokitaka, fanya bidii tumkamate. Ikiwezekana mapema sana tumkamate mapema kwa sababu hawezi kumchezea mkeo.
Dr. Love Kani?
Lakini mimi pia nashangaa sasa. Hivi shemeji anawezaje kwenda na vijana wahuni wahuni au mtu anajiita Dr. Love Kani, Love Kani? Ndio majina gani hao? Si majina ya kihuni kabisa hayo. Yaani huyo kijana tukimkamata atajuta. Atajuta. Haya basi ndugu yangu, ni baadaye tukikutana tutazungumza vizuri. Mimi kidogo nilikuwa natoka naelekea kwenda kunywa kahawa kidogo, sawa? Haya, tutakutana baadaye ndugu yangu.
Habari Bwana Robi.
Nzuri.
Hivi mmempa nini Hafizi? Maana kwenye situation aliyofikia, so poa.
Hafizi tumemnywesha kidonge kinamsababishia hasira kila inapofika dakika 20. Vidonge hivi ni gharama sana. Vipo vingi, ila ukinunua unapatiwa viwili tu, tiba na madhara. Tiba ya Hafizi ipo mikononi mwa Msiziro.
Na vipi kuhusu mchepuko wa mke wako, umefikia wapi?
Unataka kusema nini?
Nataka kukusaidia.
Nimebahatika kupata namba na jina lake, ila huyu mpuuzi bado sijamjua kwa sura.
Anaitwa nani?
Anaitwa Dr. Love Khan na ni jina lake maarufu sana.
Unaweza ukanipatia namba yake ya simu?
Ndiyo. 06 65 68 87 40, mwisho 3.
Niko tayari kuingia kwenye mpango huu na nakuthibitishia muda mfupi tu nitamleta mtumwa wako kwenye mikono yako. Ila kwa sharti hili moja tu, kuna kitu nataka unisaidie.
We mama, hatujafika tu.
Hebu ni pale mbele tu, we mtwende pale mbele, tuna safe. Wewe fanya haraka.
Wote fanya haraka basi, kimbie tu nani.
Linda, mbona tumesimama? Hatuendelei na safari.
Mtuhumiwa wako unaomhitaji hayupo mbali na haya maeneo.
Sasa tumesimama nini? Tuende.
Tunakumbuka mimi na yeye tuna ahadi. Nikabidhi kidonge, nikamtibu Hafizi, alafu after then nikuletee mtumiwa wako.
Si tumekubaliana mpaka muone.
Kwa leo tumeishia hapa. Tutaendelea tena pale utakaponikabidhi kidonge.
Kile unachokipanda ndicho utakachovuna, hujui kesho. Usidanganye nafsi, Dr. Love anasema, sikia kwa makini. Moyo mwema huleta furaha isiyo na mwisho. Ipo siku, ipo, huwezi kujificha. Aibu ya leo kesho itakuja. Chagua upendo, acha udanganyifu. Maisha ni safari, usiharibu njia. Kumbuka maisha ni zawadi ya thamani, usiyacheze, usipoteze muda. Hata siri kubwa iko na mwisho wake, hakitatenda. Ipo siku, ipo, ipo siku, ipo, huwezi kujificha. Aibu ya leo kesho itakuja. Chagua upendo, acha udanganyifu. Maisha ni safari, usiharibu njia.
Nawezaje kumpa dawa? Kweli nimpe yule mwanamke na nimsaliti rafiki yangu? Kweli natamani kumjua, ila nitawezaje kumsaliti rafiki yangu? Na kwa nini nataka kumsaidia Hafizi huyu Linda? Hapana, siwezi kufanya huo ujinga. Nitamjua mimi mwenyewe.
Hicho ndo alichomfanyia mwanao.
Wajinga kweli sana hawa. Yaani hicho ndicho walichomfanyia mwanangu. Hii watalipia. Haki ya Mungu na hapa watalipia.
Nitakuwa nyuma yako, nitumie mimi, tutawaliza.
Kwa sababu ameniumizia mume wangu mtarajiwa. Mimi sijapenda.
Sawa, lakini fanya jitihada zako zote, yaani kwa udi na uvumba tuipate tiba, maana nitawaliza. Kwa hiyo tufani nitakaowaangushia. Wamejaribu kuchokoa chokoa moto wa tipa, wamesahau madhara yake. Wao wamenitesea mtoto wangu huyu, lakini mimi na uwezo wa kuwamaliza wao na koo zao.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Kuhusu hilo, ondoa shaka. Yaani hapa ndio hicho ambacho nimekuja kukuambia. Kwa hiyo mimi naomba niende. Kwa heri mama mkwe.
Mama mkwe, mama mkwe. Mwangalie. Mtu mwenye kinyago cha mpunga paa kisubiri upepo upepe ndio kifukuze ndege. We! Na wazimu nini nikupe mwanangu mwenyewe na mambo kibao afu naona nataka kunichanganyia habari. Hebu maliza kwanza kazi nilokupa afu uone moto wake. Oh, nimechoka jamani.
Mama, Linda amekuja kufuta nini hapa?
Wewe umejuaje kama Linda amekuja hapa?
Umenikataza kutoka nje na umenikataza kuonana na watu, lakini hukunikataza kuchungulia dirishani. Nimewaona mkiongea na mlikuwa na tabasamu. Unaweza ukaniambia ilikuwa mnaongea kitu gani?
Mwanangu, Linda amekuja kutaka msamaha. Tangu siku umemtukana amejisikia vibaya na huwa amenifuata mara kwa mara kuniambia nije kumwombea msamaha kwako, na mimi kama mzazi nikaona ni vyema mkasameheana na mkaondoa tofauti zenu. Na wewe mwanangu unatakiwa kumsamehe mwenzio. Binadamu hatuendi hivyo, lazima kusameheana kuwepo.
Kwa hiyo wewe umemwamini?
Nimemwamini kutoka moyoni, na wewe unapaswa kumwamini mwanangu. Nimekuja kugundua Linda ni binti mzuri tu, hana matatizo, maskini ya Mungu. Hafidhi, hiyo si ni simu hiyo eh? Usitake kuniambia sasa hivi unawasiliana na Fatima. Unapinga maamuzi yangu, si ndio?
Hapana mama. Tangu siku ile sikumpigia simu na nilichukua simu kwa ajili ya kucheza game tu.
Safi sana. Yaani kama tangu siku zile hujawasiliana naye, nimefurahi mno. Mwanangu, nataka utulie mpaka utakapokaa sawa, ndipo utawasiliana na Fatima, sawa? Naomba simu. Mungu wangu.
Oh, kisasi.
Oh, kisasi, nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, huku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia, silaumu ngoma, matamanio yangu ni kuone